Vipi?
Bana kwa poa, niambie Mulo Mali mwenyewe.
Mungu ni mwema kwa kweli. Bwana, dakika 90 zikatamatika za moto. Wanasema Mzizima Dabi, mechi ya Simba pamoja na Azam FC pale Chamazi. Dakika 90 zimetamatika, hakuna mbabe katika mchezo huo. Ni furaha kwa wanayanga kwa sababu mtani wao wa karibu sana, mpinzani wao ni Simba ambaye alikuwa anafukuzia kwa kasi, maana yake ilitakiwa iwe alama moja, lakini sasa hivi Simba hajamaliza mchezo wake, tunazungumza hajacheza mchezo mmoja ili kufikisha kwa idadi sawa ya mechi, lakini alama sasa hivi ziko tano, maana yake Simba akimaliza mechi zake kama atashinda, alama zitakuwa tofauti ya alama mbili. Kwa upande wenu nyinyi wanayanga, mmeuona mchezo wa jana vizuri, maana vilio vimekuwa vingi sana.
Nadhani kwanza hali ya yote tumeangalia mchezo ambao kwa mchezo wa jana tumeangalia ligi ambayo sisi tunaitarajia. Kwa sababu ukizungumza dabi, ukizungumza Azam FC, ile Yanga ndio Azam tunayojua sisi. Yaani Azam tunayojua sisi wana Yanga ndio ile ya jana na ile ya juzi ambayo imeifunga Simba. Sio tunajua kwamba Azam ikiamua kutoa macho hawezi kufungwa na Simba mchezo kila mchezo, kwa sababu tunajua Azam ana quality kubwa, Yanga Afrika ana quality kubwa. Na ndio maana unakuta katika misimu yote minne ambayo Yanga Afrika amekuwa bingwa, Azam kwa nagana alama. Isipokuwa viongozi wa Azam walikuwa na mchezo ambao wanakamia mechi za Yanga, za Simba wanalegeza. Na imani kwa sababu wana kocha mkubwa, kocha mkubwa anataka matokeo. Kocha mkubwa anataka historia. Na hiki ndio ambacho Simba amekwenda kukutana nacho kwa Azam, ambacho kwa wao walikuwa wakitarajii wamekwenda kukutana nacho. Simba kwa tarajia Azam iko bora, lakini Simba inapata matokeo. Tofauti na Yanga, Azam hata kama iko na udhaifu gani, unakuta Simba Azam wanaikazia Yanga. Sasa mpira ili uwe mkubwa, nataka mpira kama wale ambao wamepigwa jana. Azam tunaona moja kwa moja walikuwa mechi wanaitaka, Simba mechi wanaitaka. Kwa ufupi, jana tumeangalia burudani kwa wale ambao walikwenda kuangalia mechi live, wameona mechi nzuri. Sisi tunaangalia mechi kwenye TV, tumeona mechi nzuri. Na ligi yetu ili dabi lazima ziwe vile. Sio dabi mmoja anacheza mpira wa chini, mmoja anacheza mpira juu. Tukicheza vile tutapata vilabu bora kabisa ambavyo unajua vikienda kushindana, vinaenda kushindana katika uwezo mkubwa.
Vilio vimekuwa vingi kwa upande wa mwamuzi, watu wengi wakimlaumu Arajiga, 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 ni kwa sababu tu kainyima Simba penalti.
Mimi nadhani kwamba mashabiki wa Simba wanajisaulisha. Hawajui nini wanachokizungumza. Sisi Yanga na Azam tulisema tumenyima penalti ya Prince Dube kufanyiwa faul na Mendoza yule, Mendoza yule yule. Wakasema ile sio penalti. Sasa wao penalti wanaipata wapi? Kama mwamuzi ashakataa hiyo sio penalti. Kama mwamuzi amekataa hiyo sio penalti. Na kwa nini wao walikuwa wanasema Yanga hawajanyima penalti, wao wamenyima penalti? Kwa nini? Kuna contract imetokea kwenye mchezo. So wakasema ya kawaida. Na mwamuzi ile jana ameona ya kawaida. Na ndio maana hakutoa penalti. Mwisho wa siku hawa ndio waamuzi. Na hawa waamuzi ukitaka kuangalia hata sisi ambao tunaangalia mpira Ulaya, hata Ulaya waamuzi wengi Ulaya wanakosea. Isipokuwa Ulaya zetu wamewekewa VAR. Mwamuzi akikosea anarudi uje kuangalia tukio. Lile tukio kwa haraka haraka, ambapo hata siku naangalia mpira kwenye TV kwa haraka haraka, huwezi kuona kama Mendoza amemfanyia faulu amemgusa. Sababu ile ilikuwa na moja kwa moja contact ya juu, ya juu kabisa, ni Mendoza na yule Libasse walikuwa wamegusana juu moja kwa moja. Kumbe yule mpira yule Mendoza alipitisha mpira kwa mkono wake, mguu wake upande wa kulia. Kweli alimgusa mchezaji mpinzani, lakini mwamuzi katika eneo kama lile kwa haraka haraka hawezi kutoa penalti kwa sababu hakuna VAR pale. Kwa sababu Ulaya unatoa VAR afu unakwenda kujiridhisha. Je, nilichokiamua sahihi? Kwanza mwamuzi kama hujajiridhisha kama alichokifanya pale, akaona bora afanyaje? Aweke goal kick. Mwisho wa siku kulikuwa na mgongano kweli chini, lakini mgongano ndo alifanywa Dube yule ndani ya Benjamin Mkapa kama ule.
Wakasema faulu ya kawaida.
Wakasema faulu ya kawaida. Sasa wao leo wanangoa viti, namuona mpaka meneja wa klabu anakuja kuandika kwamba ipo siku mashabiki wa Simba watapiga watu. Mbona anachelewa? Wapige watu waone. Meneja upo kwenye klabu unasimamia timu, unatoa andiko kama lile. Unaandika ipo siku mashabiki wa Simba watachoka watapiga watu. Wangalipiga jana pale watu. Afu tuone kama watacheza mpira wale. Wapige watu tuone siku lake. Hakuna asiyeumia kwenye matukio ya marefa. Alafu wanasahau. Mashabiki wa Simba yani hapa wajisaulisha. Waambie leo, unajua nyinyi mnawahoji mashabiki ambao mimi nasema machawa. Yaani wale wazungumzii mpira, wazungumzia uchawa na angalia followers wao ili wapate viewers wengi, wale ujinga ujinga ambao wanauongea. Kawaambia kaangalia mechi ya Simba na Mashujaa. Na leo kaangalia mechi ya Simba na nani?
Na Mashujaa.
Na Mashujaa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mohamed Arajiga yule yule alimpa penalti mchezaji yule yule ya utata. Akapiga Kibres akakosa penalti. Weka wakumbushe hilo. Nenda waambie wakaangalia ile mechi. Kama ile Libasse amekwenda kwenye 18 juu ya mstari kajiangusha. Arajiga alikotoka Arabitoba ajui kama mtu kakatwa hajakatwa nje ya mstari akaweka. Kwa hiyo ashamuongopea mara ya kwanza.
Akaona unaelewa niongopea huyu. Mwisho wa siku ilikuwa ya jana kweli aligusa, ila utapata siku ile hajagusa. Inatakiwa hii michezo wanaposema Arajiga hapati matokeo, wakumbuka alifunga Yanga Kigoma. Akiwa mwamuzi Arajiga anampa kadi Mukoko.
Mukoko Tonombe.
Mukoko Tonombe, mwamuzi Arajiga. Ila mashabiki wa Simba mimi nasema wengi wale wamekuja sasa hivi. Wengi wale akina Mandala, yaani mimi Mkongo anasema labda yule Kisugu. Mimi najua Kisugu anafanya makusudi.
Na pasi milioni.
Kwa sababu pasi milioni mimi najua muda mwingi, lakini akina Mandala wamekuja Mohamed Dewji hawa. Hawa akina Mandala hawajui, yani naambia hawajui haya. Sisi tunajua mpira, sisi tumeanza kufuatilia mpira zamani, sisi tunapata muda kufuatilia mpira. Tunajua kabisa kama mwamuzi hapa amekosea, hapa amepatia, lakini kwa faulu ile ya jana, kwa haraka haraka mtu kama kwa wewe huwezi kutoa penalti kwa sababu unaona mikono yuko juu, kumbe yule kazungusha mguu chini. Unaona? Mwisho wa siku pale VAR tu ndio inakupa matokeo. VAR peke yake.
Kocha Azam ni kama alibeti hivi, anamtoa mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri uwanjani, Idi Nado, anafanya hesabu ambayo anaingia Sheikh Nadi Akite. Watu wale wengi sana kama walilani ile hesabu na ni kama kidogo iende kuwaumiza Azam FC. Anakuja kumtoa Failasufi baadaye.
Mimi nadhani katika ukimzungumzia Florent Ibenge jana katika mchezo wa jana akufaulu kwenye kupanga timu mpaka kwenye sabu. Kwenye kupanga timu mpaka kwenye sabu. Sijajua Mutambala ana shida gani.
Majeruhi.
Majeruhi. Okay, kama Mutambala majeruhi angalimpanga yule mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili.
Jimmy Jean Ngita.
Jimmy Jean Ngita, kwa sababu Azamu inatakiwa lazima asimame mtu pale mbele. Kwa sababu maina ya beki wa Simba lazima asimame na forward. Simba beki wale wawili wanakwenda sana hewani, huwezi kumweka Saaduni. Saaduni yule winga. Umeelewa? Alafu kuna wachezaji automatic wao wanapenda kucheza kuingia sabu. Unaona kabisa jana Saaduni ameanza mpaka dakika sijui ngapi, hakuna alichoonyesha. Unaona? Kwa hiyo unakuta hata kwenye hesabu zake ambazo alizifanya jana, mimi na moja kwa moja hesabu yake ya kwanza, mimi ningelikuwa mwalimu wa Azamu jana, kumtoa mchezaji jezi namba 10 yule. Sawa, eh? Nado aje winga, alafu ndani amuingize yule Jakita sijui Mkongomani. Ndio kwa hesabu yake ya kwanza. Kata mchezaji ambaye alicheza ovyo ndio yule yule mmoja. Mwisho wa siku katoa yule, katoa na Nado, anatia watoto wa shule. Watoto wa shule sio kwa mechi kama zile. Hii kweli inatokea siku wanakuwa vizuri, lakini sio kwenye mechi kama ile ya Simba. Mwisho wa siku lazima tukubali kwamba Simba kwenye dirisha dogo walikaa, walitulia, wakatafuta wachezaji ambao wanakuja kupambania timu. Sio wazuri sana, isipokuwa wachezaji wapo tayari kupambania timu. Simba inapocheza ukiangalia kwenye mfumo wao, ninacheza mchezaji mmoja mmoja. Simba cheza kitimu. Na ndio maana unakuta nafasi zao nyingi za kushtukiza. Yaani Simba ukiangalia mchezaji ambaye moja kwa moja mwenye madhara pale mbele, mimi sijaona, kwa sababu mara nyingi mtu amechukua mpira amekimbilia huku. Yaani sioni moja kwa moja ambaye anakupa kitu cha hatari. Labda kidogo mvaa shanga kwa jana kidogo alicheza mipira kama mitatu hivi. Niliona kwamba niliona kabisa
Libasage.
Libasse ana kitu, kwa sababu jana Manula bila kuwa kwenye ubora, na maana Azam alikuwa anafunga. Lakini mwisho wa siku Manula kama golikipa mkongwe akaonyesha uwezo ambao michembe mipira kama mitatu hivi ambayo ilikuwa ya hatari. Kaiosha mipira miwili ya Libasse, mipira minne, Libasse miwili na nisema ni mwalimu mmoja na Chama mmoja. Mipira minne yote ilikuwa ya hatari.
Aishi Salim Manula anataka tumzungumzie huyo huyo. Ameonekana ni kama jiwe la dhahabu hivi ndani ya Azam FC, lakini wanasimba walikuwa wanatamani kabisa, ni wanaona ni wazi kama walifeli kumuondosha Aishi Salim Manula kwa zile kasumba ambazo zilikuwa zimetengenezwa.
Mimi nadhani Simba hawajamwacha Manula kwamba ni kipa mbovu. Wamemwacha Manula katika kasumba zile kwamba yale yale kwamba alifungwa goli 5 na Yanga kauza nini. Hiko ndio ambacho nakiona mimi ndio kimemtoa Manula Simba. Lakini kwa makipa ambao kwa Simba hata yule Kamala bado hana uwezo kama Aishi Manula. Kipa sasa hivi ambaye anaweza kushindana Manula Djigui Diarra peke yake kwenye nchi hii. Djigui Diarra peke yake ambaye anakupa kila kitu. Anakupa 6 kick chini, anacheza mpira, anadaka vizuri. Lakini kwa makipa aliyokuwepo, mimi nakwambia Manula bado ana ubora.
Wameanza kumlaumu Kasali, anaonekana ni golikipa wa kawaida kabisa.
Ni kipa wa kawaida katika matukio ambayo anayafanya, lakini kwa jana amewasaidia. Tukio ambayo faul alipiga Midimau, ile faul ilikuwa ya kitoto sana. Mwisho wa siku ile ndio mpira kupiga vidoleni unaingia, kipa anapata lawama. Lakini Mungu ajalie ile mpira ukaenda kwa kona, si ndio hivyo? Ukaenda kwa kona. Na maana kama ile angalikuwa bila kuwa pembeni ya goli, maana kule mpira kwa jinsi ulipotoka maana ulikuwa unaingia golini. Kama ulikuwa katikati ya goli, ule mpira maana ulikuwa unaingia golini. Lile ndio kosa ambalo jana alifanya moja, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamjalia alikuwa goli la moja kwa moja. Lazima tukubali kwa jana makipa wote wametuonyesha kile ambacho mashabiki wa mpira wanakihitaji kwa walinda lango, sababu na faulu kama kuna mipira kama mitatu hivi naye aliokoa.
Wanasema footwork yake ni zero kabisa.
Zero katika mchezo uliopita. Katika mchezo uliopita mwaka katika mchezo wa jana Ukiangalia kosa lake lile lile moja, akufanya makosa tena. Unaona? Kwa sababu kuna mipira ambayo alikuja kuuokoa, kulipigwa kama kona fulani hivi. Mtu akafanya kama amepiga mpira wa kisigino akaja kuutoa kwenye nguzo kwa kona. Ule kipa ukiwa mzembe unafungwa. Lakini mwisho wa siku jana alikuwa bora, kawasaidia katika nafasi ambayo anakula mshahara wake.